Naam, haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu Kristo aliye hai litukuzwe sana. Na kujia na title inayosema Mungu anasamehe hata ukawa mchafu vipi. Mungu anasamehe hata ukawa umetenda dhambi nyingi kiasi gani. Mungu anasamehe hata ukawa umetenda dhambi kiasi gani. Na nukuu maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile 43 na mstari wake ule wa 25. Maandiko yanasema kwamba mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, na dhambi zako sitazikumbuka. Sitazikumbuka tena dhambi zako. Haleluya. Isaya 43 na mstari wake wa 25. Ngoja tusome. Isaya 43 na mstari wake wa 25. Ndiko anasema mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Isaya 43 mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kwako wewe uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, ya kwamba nimetenda uovu mkubwa sana, dhambi nyingi sana, kiasi cha kwamba Mungu hawezi kunisamehe au kwamba Mungu hawezi kunisikia mimi nitapokuwa nikimuomba toba. Kweli Mungu asikilize maombi ya mwenye dhambi, lakini toba yako anaisikia. Toba yako anaisikia, maana toba yako unaifanya kwa matendo yako. Haleluya. Nikutie moyo na nikutie nguvu ya kwamba ukiamua kutubu, ukiamua kuomba toba, kufanya toba, Mungu anakusamehe. Anakusamehe. Na kama ulikuwa na maradhi, kama ulikuwa na magonjwa na mateso mbalimbali, hayo yataondoshwa kutokana na kile kilichoandikwa kwamba kusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Zaburi 103. Haleluya, mtu wa Mungu. Toba ni nini au kutubu ni nini? Au ufanyeje toba? Kutubu ni kufanya kinyume cha yale yote mabaya uliokuwa ukiyatenda. Kutubu ni kufanya kinyume cha yote madhambi uliokuwa ukiyatenda. Huko ndiko kutubu. Huko ndiko kutubu. Tafuta kitabu hiki hapa. Kitabu kimeandikwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kinasema, au ni kitabu kinachoitwa Kutubu kwa Mtu au kwa Mungu Kutakusababisha Upone Magonjwa Bila Kuombewa na Mtu. Soma hiki kitabu. Soma hiki kitabu. Kitafute kwa namba zifuatazo: 0769015164 au 0655436603. Kwa namba hizo nilizokutajia 0769015164 au 0655436603. Kwa wewe ulioko Mbeya, nenda makao makuu au kanisa la Kikosi Kazi Mbeya Isyesye. Kanisa la Kikosi Kazi au kanisa la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile Mbeya Isyesye. Unaweza kuvipata vitabu hivyo. Kwa uliye mbali na hapo, basi namba hizo nilizokutajia. Nije kwako wewe uliyekata tamaa. Wewe uliyekata tamaa, umevunjika moyo kwamba umefanya madhambi mengi, umetenda makosa sana kiasi cha kwamba unafikiri Mungu hawezi kusamehe. Nimekusomea hilo andiko kwamba Mungu anakusamehe makosa yako wewe kwa ajili yake yeye mwenyewe, na dhambi zako hatazikumbuka tena, hata ziwe nyingi kiasi gani, hata ziwe nyingi kiasi gani. Sasa kutubu kwenyewe ndio huko. Huwezi kusamehewa bila kutubu. Huwezi kusamehewa bila kutubu. Lazima ufanye toba, ufanye toba, utubu vya kutosha. Kutubu ni kufanya kinyume cha yale mabaya ulikuwa ukiyatenda. Tuangalie mfano wa Zakayo.
Katika kitabu kile cha Luka 19 ule mstari wa 8, Luka alikuwa akimwambia Bwana Yesu ya kwamba Bwana, mimi nusu ya mali yangu nitawagawia maskini. Nusu ya mali yangu nitawagawia maskini. Huyu alikuwa akifanya toba huyu. Anaendelea kusema tena kwamba na ikiwa nilimnyang'anya mtu kitu chake kwa hila, basi nitamrudishia mara nne. Mara nne. Kama alimnyang'anya mkini peni hii kwa hila, basi atamrudishia mara nne ya hii peni. Mara nne. Peni hii mara nne. Peni nne atamrudishia. Mara nne ya kile kitu alichomnyang'anya kwa hila. Toba anaifanya hiyo kinyume. Tena huyu anaomba toba ya nguvu sana, anafanya toba ya nguvu sana. Alimnyang'anya kile kitu kwa hila, basi atamrudishia mara nne. Fanya kinyume cha yote machafu uliyokuwa ukiyafanya, ili Mungu aweze kukusamehe wewe kwa ajili yake. Mungu hawezi kukusamehe wewe tu kwa kusema Mungu nisamehe, afu kesho unaendelea kufanya tena ule uovu. Akusamehe kwa ajili ya gani? Yeye awe na sababu gani wewe ambao unaendelea kutenda uovu? Anakusamehe wewe kwa ajili yake yeye, kwa sababu anajua atapata kitu kutoka kwako, kuna manufaa kwako, kuna faida kwako wewe unayetubu kwa matendo, wewe unayetubu kwa kufanya kinyume cha yale uliyokuwa ukiyafanya. Hii ndio toba anayezungumza hapa. Hawezi Mungu kukusamehe wewe kwa ajili yake wewe akijua kabisa wewe utaendelea kufanya uchafu. Toba anayozungumza hapa ni wewe kufanya kinyume cha yale mabaya uliyokuwa ukiyafanya, kwamba wewe utakuwa mtumwa wake, utakuwa mtumishi wake, kwamba utaleta watu zaidi kwake, utaleta watu wale waliokuwa waovu kwake. Wewe utakuwa chanzo cha watu kugeuka, wewe utakuwa chanzo cha yeye kutukuzwa, ndipo atakusamehe wewe kwa ajili yake. Na toba anayoisemea hapa ni hiyo, kufanya kinyume cha yale uliyokuwa ukiyafanya. Haleluya! Watu ndio walitubu hivyo. Sio kwa kusema tu Mungu nisamehe, Mungu nitakase, na kuomba toba ambazo cha makosa ambayo huyajui. Kosa gani ulifanya haujui. Tunaomba toba, toba kwa ajili ya ardhi. Toba ardhi itafanyaje? Wewe utafanyaje juu ya hiyo ardhi kinyume? Fanya kinyume. Lazima ujue kwamba naomba toba kwa ajili ya nchi yangu. Nitafanyaje kinyume cha juu? Mabaya gani nchi yangu imefanya? Kabla hujaomba toba kwa ajili ya nchi yako, angalia kosa liko wapi. Kama kwa uongozi wanafanya kinyume na Mungu, ni kwenda kwa viongozi kuambia hili na hili haliko sawa, kuiabudu corona haiko sawa, kumsujudia mnyama haiko sawa, kuvaa barakoa kanisani haipo sawa, serikali hapa mmeshindwa, hapa mmekwama. Hiyo ndio toba, ifanye hivyo kabla hujaomba toba kwa ajili ya nchi. Nenda kaangalie uovu uko wapi, uovu uko wapi. Chanjo sio sawa, tunapaswa kumwabudu Mungu aliye hai. Iambie serikali kama mimi ninavyosema hapa, naamini watakuwa wananisikia kwamba chanjo haifai. Tumwabudu na kumlilia Mungu peke yake. Tuchanjwe kwa damu ya Yesu iliyo chanjo zaidi ya chanjo zote. Tumwabudu Mungu peke yake, tumwombe Mungu peke yake. Hata wimbi hilo la nne la corona litapotea. Sema hivyo, zungumza hivyo. Lazima tuwekane sawa hapa. Mungu peke yake anatosha. Kristo peke yake anatosha. Kama lile wimbi la kwanza na la pili lilivyopotea potea, mpaka la tatu lilipotea potea chini ya utawala wa Jemedari Magufuli aliyesema tumlilie Mungu, tusivae barakoa, tumlilie Mungu peke yake. Corona ikatembea, corona ilikimbia bila kugeuka nyuma kwa njia saba. Corona ilipotea ndani ya nchi hii, ndani ya Tanzania hii. Hata hiyo corona inayosemwa semwa huko eti kwamba iko ya nne, iko ya nne. Sio corona hiyo, sio corona hiyo. Tena ishakimbia, tena inawaza inaingiaje ndani ya Tanzania. Mungu peke yake anatosha kututetea. Ndugu, kabla hujaomba toba kwa ajili ya nchi, angalia makosa kama haya ya kuruhusu chanjo, kuruhusu shetani, kuruhusu shetani muovu mnyama atawale akili za watu, au asujudiwe au aabudiwe. Kabla hujafanya toba, tegua kwanza hayo, yaweke wazi kwanza hayo ya giza, ndipo useme Mungu nisamee. Na hapo Mungu atakuwa ameshasamea muda mrefu kabla hujasema nisamee. Na kama ukisema Mungu tusamee Tanzania, Anza kurekebisha makosa ndani ya Tanzania, kama iko kwa viongozi, kwa kuyaweka wazi pasipo kujali cheo cha mtu, kusema kwamba rais, jambo hili alipo hivi, rais, tunapaswa kumwabudu Mungu peke yake, kwamba waziri mkuu, tunapaswa kumwabudu Mungu peke yake. Chanjo haifai. Sema waziri wa afya, chanjo haifai. Mungu peke yake anatosha, Yesu peke yake anatosha kututetea afya zetu, kututetea dhidi ya corona. Kabla tujaiendea chanjo, tumwambie Mungu kwanza, Mungu tusaidie hapa, atatuponya kabla tujafika kwenye chanjo huko. Maandiko yanasemaje? Kwamba mtu wa kwenu akipatwa na mabaya, kwanza naombe Mungu, kwanza namlilie Mungu. Nchi ikipatwa na mabaya, kwanza na imlilie Mungu. Kabla hujaenda kwenye chanjo, kabla hujaenda kwenye chanjo yoyote ya ugonjwa wowote, hapa nizungumzie ya corona kwanza. Kabla hujaenda kwenye chanjo ya corona, sema kwamba Mungu nisamehe, Mungu tumekuja kwako, tumeamua kugeuka na kukufata na kukulilia wewe Mungu. Tunaomba kwako Mungu, njoo tusaidie, tusaidie juu ya hili janga lililopo hapa nchini. Nchi yako ikipatwa na matatizo, ikipatwa na mabaya, kwanza na umlilie Mungu kabla hujaenda kwenye kingine chochote. Haleluya! Naam, Mungu pekee atosha. Hapa kama viongozi mtanisikia na kugeuka na kuyafanya au kuyafata yanayozungumza kwa kumlilia Mungu peke yake na kuachana na chanjo, basi tunakuwa tunafanya toba kwa ajili ya nchi yetu, na nchi yetu ni taifa la Mungu. Haleluya! Basi kwako wewe mwanadamu, kwako wewe mtu, mahala popote utapokutana au kuisikia sauti hii, basi tunapaswa kutubu kwa namna hiyo, kwa matendo, kufanya kinyume cha yale mabaya ulikuwa ukiyafanya. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Geuka, geuka, fanya U-turn, fanya U-turn, U-turn. Njia ile ambayo ulikuwa ukielekea, geuka, ifate njia njema. Ngoja nikusomee maandiko haya kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili. Wafalme wa pili, Wafalme wa pili 17. 17. Wafalme wa pili 17 mstari wa 13. Mstari wa 13. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. 17, soma ule mstari wake wa 13. Maandiko yanasemaje hapo? Wafalme wa pili 17 mstari wa 13. Anasema, pamoja na hayo Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila mwonaji akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu sawasawa na ile sheria yote niliyoamuru baba zenu. Geukeni, geukeni, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya. Geuka na kuziacha njia zako mbaya, mwanadamu. Geuka na kuziacha njia zako mbaya, ukazishike amri za Mungu. Ukazishike amri za Mungu. Geuka ukaziache njia zile mbaya ulikuwa ukiziendea. Ina maana anaposema geuka, kuna njia ambayo mtu anaelekea au hawa watu wanaielekea ambayo sio nzuri. Ndio maana Mungu anasema geuka ukaiache ile njia ambayo ulikuwa ukiiendea na ukafate sheria alizowapa baba zako na kuzifata sheria zile ambazo Mungu amekupa au amekuamuru zifate, yale ambayo ulitakiwa kuyafanya, geuka ukayafanya yale. Haleluya! Kama ni nchi ya Tanzania, basi watu wageuke, viongozi wageuke, kuacha ile njia mbaya ya mwovu, kuacha kumsujudia mwovu, ile njia mbaya. Nchi geuka hiyo namna unayoiendea, geuka hiyo, iache hiyo na ukamfuate Mungu. Mungu anayemzungumza hapa ni yule aliyetuokoa na ile corona kipindi cha Magufuli. Yule Mungu ambaye Magufuli alikuwa akisema kwamba Watanzania tumlilie Mungu.
Siku tatu hizi siku tatu tumlilie Mungu. Tumlilie Mungu. Yule Mungu tuliyemlilia akatuponya, akatutoa na ile corona, akatuepusha nayo. Yule Mungu yule, yule Mungu. Yule Mungu aliyetutoa kwenye ile, yule yule, yule yule. Basi tumlilie yule. Rais, viongozi wakubwa, mawaziri, wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji. Semeni, semeni watu wageuke, sio watu wachanjwe. Watu wageuke, waache maovu yao. Watu wageuke maovu yao, waache maovu yao. Wageuke, waache maovu yao. Wataponywa. Dawa pekee ndio hiyo ya kuacha madhambi na kuyafanya mema, kuiacha njia mbaya na kuzifanya njema. Soma haya maandiko hapa. Zaburi 103. Soma ya Zaburi 103 na mstari wake wa 3. Imeandikwa, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Akusamee maovu yako Tanzania, akuponya na corona. Haleluya. Kipata klipu hii kiongozi wa nchi, kwa uweza wa Mungu na wa Yesu Kristo aliye hai, basi ni kugeuka, kuacha uovu, kufanya mema. Chanzo cha mabaya yote ni uovu. Uovu. Basi kama nchi tunapaswa kutubu ili hiyo corona hiyo ya nne kabla haijaingia nchini. Najua inaweza ikafika na ikapotea au isifike kabisa. Ile ilishapotea. Ile ya kwanza, ile ya kipindi cha Magufuli ilipotea ile. Corona ipi sasa ije isumbue? Ipi ije isumbue? Ipi ije tufanye tuchanjwe kwa lazima? Chanjwi mtu, chanjwi mtu. Mungu pekee aweza, Yesu pekee aweza. Yesu pekee aweza. Yesu pekee aweza. Yesu pekee aweza. Mimi au sisi tuliamua kumfata Yesu bila kurudi nyuma, basi Yesu pekee aweza kwetu, au Yesu pekee aweza kwangu, sio kingine chochote, sio chanjo. Chanjo haiwezi. Na wasii viongozi, na wasii wafalme wa nchi, na wasii kwa huruma za Mwenyezi Mungu, basi tumlilie Mungu katika nguvu na uhakika wote, na kweli, kwa kutubu kweli, kwa kumlilia yeye, kwa sababu nchi imepatwa na mabaya. Sio baya la corona tu, baya lolote litakalolipata nchi au baya lolote litakalopata mwanadamu, kwanza na umuombe Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu, Mungu akupe kuweza. Tanzania, Mungu akupe kuweza ili tuweze kushinda vita hii nyepesi. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Yesu libarikiwe. Mungu akupe kuweza, Mungu akufanikishe, Mungu akupe hekima ya kuweza kuyatafakari na kuyatendea kazi haya. Ewe mwanadamu, ewe Mtanzania, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie. Amen.